Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amemwambia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba ni chaguo lake kupigana kwa miaka 3 mingine zaidi au kufanya mazungumzo ya amani kati yake na Urusi. Rais huyo wa Marekani amesema siku ya Jumatano, hali ya Ukraine ni mbaya. Rais huyo wa Ukraine anaweza kuwa na amani au anaweza amue apigane kwa miaka mingine 3 kabla ya kupoteza nchi nzima. Alieleza hayo katika jukwaa lake la Truth Social. Maneno ya Zelensky kuhusu kukataa kutambua Crimea kama sehemu ya Urusi yataongeza tu mzozo huo, ingawa azimio la kumaliza lilikuwa karibu sana, Trump alisema. Taarifa iliyotolewa na Zelensky leo haitafanya chochote isipokuwa kuongeza muda wa uwanja wa mauaji, na hakuna mtu anayetaka hilo. Tuko karibu sana na mpango, lakini mtu ambaye hatoi chochote katika vita hatuwezi kuendelea kumsaidia. Rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba rais wa Ukraine anategemea nchi za Ulaya, lakini atambue hazina uwezo wa kupambana na Urusi na Marekani kamwe haitaingilia tena mzozo huo, Trump aliandika katika chapisho lake la Truth Social. Trump pia alibainisha kuwa hakuna mtu aliyeuliza Zelensky kutambua Crimea kama eneo la Urusi, na alihoji ni kwa nini Kiev haijachukua hatua za kuirejesha katika kipindi cha miaka 11 iliyopita. Trump alikuwa akitoa maoni yake kuhusu kauli za hivi majuzi za Zelensky wakati wa mkutano na waandishi wa habari, ambapo kiongozi huyo wa Ukraine alidai kuwa Ukraine haitatambua kisheria Crimea kama sehemu ya Urusi, akisisitiza kuwa hakuna cha kujadili hapa. Kauli zilizotolewa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky zinafanya suluhu la amani la mzozo wa Ukraine kuwa mgumu sana, Trump alisema. Ni kauli za uchochezi kama Zelensky ambazo hufanya ili iwe vigumu kusuluhisha vita hivi. Hana cha kujivunia, Trump alisema katika ukurasa wake wa Truth Social. Trump anaamini kwamba Ukraine chini ya Zelensky haina uwezo wa kupambana na Urusi, wala mataifa ya magharibi hayana uwezo wa kuweza kupambana na Urusi. Hayo ndiyo ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump akieleza juu ya hali ya Ukraine, huku akimwambia Zelensky kwamba hataweza kupambana na Warusi, lakini pia kuna uwezekano wa kutokea vita vingine vya miaka 3 ambavyo kamwe hatoweza kupambana navyo, lakini akumbuke kwamba kuna uwezekano mkubwa watu wa magharibi wakamkimbia katika vita hivyo na hatimaye kuwa mikononi mwa rais wa Urusi Vladimir Putin, kadhalika na kupoteza maeneo mengi zaidi, lakini kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia katika Ukraine. Mtazamaji, endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili tu uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.